Kubwa ambalo limeonekana hapa ni kwamba ni joka la Odero. Wakenya wote wanaangamia. Ukiambiwa Wakenya wanaangamia, tambua kabisa kwamba Wakenya wapo kwenye hatihati. Na naweza kusema baadhi ya Wakenya ni matako yao na ni matako ya shangazi yao. Hilo lipo wazi na halifichiki kwa sababu ifuatayo. Wao wanamtetea Odero kwamba Odero ni toto ya Mungu, but kitu ambacho hakijui ni kwamba Odero ni shetani, tena shetani kubwa. Hii imedhihirishwa tu baada ya Odero kugeuka joka kubwa ambalo ni tishio. Nitaenda kukuonesha live kabisa eneo ambalo Odero hugeuka joka, tena joka la maajabu. Kwanza wote kabisa ambao mpo katika mfungo wa Ramadhani tunasema hivi, wasalamu alaikum wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wakati nyie ambao mpo katika mfungo wa Kwaresma tunaweza tukasema tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu nyie ndio watu wa kwanza kabisa na mnaweza kusubscribe na kusikiliza mwanzo mwisho. Cha kwanza nimekuambia subscribe. Kama huja subscribe basi kupata ukweli katika chaneli yetu itakuwa ni ngumu mno, na usipo subscribe utakuwa ni mtu wa matako tu na una hasira, na hao watu wa design hiyo ni wote wanakuwa ni Wakenya, kwa sababu Wakenya naweza nikatukana tena ni matako kabisa. Tunaenda mbele mwanzo mwisho, nikakuoneshe jinsi gani, yani nikimaanisha jinsi gani ulimwengu unaenda kushangazwa na hiki ambacho Odero amekifanya mpaka sasa. Odero amefanya vitu vikubwa na vya hatari. Ni baada ya Odero kugeuka joka kubwa ndani ya jeneza. E bwana, kama huja subscribe hutaweza kuona, na anayetaka aone nini kinaenda kutokea, naomba comment hapo chini, nataka nione. Na hesabu 1 2 mpaka 3 niwaoneshe. Kama unataka kuona comment hapo chini, nataka kuona. Na hesabu 1 2 hadi 3. Kama unataka uone, dondosha comment hapo chini, nataka kuona hiyo joka. Na ukikutana nao live usikimbie. Kama kuna watoto wadogo naomba watoe, kwa sababu watakutana na hili joka live kabisa bila chenga, ambapo Odero ambaye watu wengi wanamwamini katika miungu, kumbe yeye ni joka mwitu namna hii. Hili sitalificha na hili sitalifumbia macho. Kwanza kabisa tuongozane kabisa uweze ukaone. Utaenda kujionea joka. Mtazamaji, nataka ukalione joka ambalo Odero huwa anatumia. Kwanza linatema fedha, na hili joka ndio ambalo moja kwa moja Odero aliingia nalo katika chama cha Freemason. Yaani nikimaanisha Freemason ni ile watu ambao wameshateka nyara za dunia, wajenzi huru ambao wao ndo wanapanga kila kitu katika dunia na wana maendeleo makubwa. Kwa hiyo ikiwemo Odero pamoja na King Cobra ndo walikuwa watu mahususan waliohusika katika kitu cha kutengeneza joka ambalo linatoa fedha, na hilo joka ni la Odero. Kama hujasubscribe hutaweza kuona kwa sababu utakosa vitu vingi vingi mno. Tazama kwanza juu ya huu mlima unaouona huu, ambapo tutapandisha hadi pale juu ya kilele kabisa, mtaenda kuona hilo joka ambalo Odero ameweza kuwa nalo kwa muda mrefu, na hilo joka lipo kwenye pango kubwa ambapo mtaenda kushuhudia live kabisa Odero machafu, ufuska, ushirikina, ushetani, majini kuoza, jini Maimuna, jini Albatali, jini sijui nani, yote haya Lucifer bin Goza na Lucifer bin Juminat wote wapo huku na wote anawatumia kama joka. Kugeuka kwake nini kilisababisha? Naomba nikupe story fupi. Hii ni baada tu ya Odero kwenda Zambia, ambapo alisafiri katika masafa marefu sana, akapita nchini Tanzania na kuelekea huko Zambia, na huko alivyoelekea ndipo aliweza kuunganishwa na kijana ambaye anaitwa King Cobra, na baada ya kukutana naye ndipo alikutana na hilo joka ambalo hilo joka linasemekana lipo toka miaka 9, yani ambapo lilishawameza wazazi wa Odero wote. Hana kama mimi Mungu, mwambieni Odero, tunaomba oneshe watoto zako, tunaomba oneshe wazazi waliko Odero. Odero anashindwa kuonesha wazazi kwa kitu kifuatacho. Kwa sababu hii moja, Odero anashindwa kuonesha wazazi kwa sababu wazazi wake Alishaweza kuwatoa kafara, na kafara ya karne, kafara ya mwisho wa mwaka ambayo ilifanyika 2019. Odero anarudi kanisani na kutubu dhambi zake na kuambia sasa, naomba unisaidie Mungu wangu, natubu kwa hiki nilichokifanya. Lakini wanamwambia wewe tulikutoa kama sadaka na sasa Freemason wanataka kilicho chako. Utaenda kujionea mengi, tazama pale na zoom kidogo, tazama hiki kichaka. Hapa ndipo ambapo joka kubwa na mashetani huwa wanakaa. Kama una roho ndogo, nakuomba usitazame hii video kwa sababu unaenda kukutana na vitu hatarishi, yani vitu vile ambavyo joka kubwa ambalo Odero aliliweka katika kile kizimba, na kile ni kama kichaka cha kuagana imani. Imani ya Bwana iwe nanyi, iwe pia nawe. Na hisi unaiona hii miamba ambayo imeficha joka hilo, joka la dhahabu, joka la kutisha. Shelati na mpenda zinaa, endapo utashindwa kusubscribe katika hii channel yetu, kwa sababu tunaenda kukuonyesha maovu yote ya Odero. Nishaambia Odero si mtu mzuri. Odero ni jibwa, tena ni joka kubwa. Hii imedhihirisha baada tu ya yeye kugeuka joka kubwa ambalo ni la kutisha, na nimewambia naenda kuwaonyesha mwanzo mwisho. We kijana ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu wa mwisho, na naweza nikakutukana kabisa, kwa sababu unakuwa sio mtu ambaye unapenda ukaangalia kitu hiki cha muhimu na cha msingi. Odero tunavyoambia siku zote, jamani, Odero ni shetani, tunaomba mtuelewe. Odero ni joka kubwa la kutisha, naomba mnielewe. Odero ni jini mtu, naomba mnielewe. Kwa sababu sasa huwa mtaki kunielewa. Leo tunaongozana mimi na nyinyi, kinaga ubaga, mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, mkalione hilo joka ambalo huwa anatumika kama joka kubwa, na baada ya kuwatoa wazazi wake kafara. Wanakwambia dunia hii ina vitu vya kutisha, na dunia usipokuwa nayo makini, kufa maskini utakuwa unajitakia. Lakini Odero aliamua njia moja tu ambayo takatifu, na hiyo njia ni kumwabudu shetani, yaani kumwabudu shetani wa mizimu, shetani ambaye hapendwi, shetani ambaye alitupwa mbali na Mwenyezi Mungu baada ya pale tu kuonekana ni muasi, na alipomwasi Mwenyezi Mungu akaamuliwa kutupiwa mbali kabisa. Lakini leo hii Odero anamsifu na kumwabudu. Asalamu alaykum ndugu zangu Waislamu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Kristo, tunaweza tukaomba na kumsifu Mungu kwa sababu anaenda kutuonesha dhamira kubwa, dhamira ambayo mapepo, ushirikina, uasi ambao wanaofanya Ezekiel Odero kwa sasa ushafika mbali. Wakenya waja juu na kusema Odero hatumtaki tena, atoke kwenye nchi yetu. Hawamtaki Odero. Kwa nini hawamtaki Odero? Odero kwa sababu ni mwanachama wa Freemason na ni mwanachama dhahiri ambaye analitumikia joka, na joka hilo limekuwa ni mbaya katika mzimu na katika dunia ya leo. Naomba kwanza nyie wote ambao mnamwabudu Mungu na kumwamini kwamba Mungu yupo, tunaomba mkatuombee kwa jina letu la Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Tunakuomba na kuabudu kwa sababu Odero kuwa joka kubwa inamaanisha Odero ni mbwa mwitu, inamaanisha Odero ni mfuska, mshirikina, shetani bini kuzimu, kwa sababu ameweza kumtumikia shetani kwa muda mrefu, kitu ambacho wengi hawapendi kukisikia. Odero, wewe ni shetani, kama bisha bisha, lakini video hii itaenda kukuonesha dhahiri Odero kuwa joka kubwa, na hili joka linapatikana huku. Twende hapa, utayaona kama ni maji. Haya si maji, ni maziwa ambayo yanatoka katika kinena cha Odero. Yaani kinena cha Odero kinatoa maziwa ya rangi hii, na haya maziwa utakapopakaza, atakapokuja kukumwagia wewe akiwa kanisani, basi ndipo utakapokuwa unamsujudia na kufanya vipofu waweze kuona. Odero kwa nini anachukua haya Maziwa yanayotoka kwenye kinena, kwa sababu anaamini kinena chake ndio kinena halisi ambacho kitatoa maji na maziwa ambavyo viliahidiwa na Mwenyezi Mungu. Basi Odero hii akijiita kwa jina hilo. Jamani, kwanza wote mliopo hapa tumuombe Mungu, manake pasipo Mungu hakuna mtu ambaye ataweza kusurvive, na pasipo Mungu dunia inaelewa hiki ninachoenda kukishuhudia leo, hiki ninachoenda kukiona ni mwanzo mwisho na mwisho wa dunia umefika. Tuongozane mimi na wewe, tuende tukashuhudie ufuska wa Pilato, gaidi, jambazi koko, mwizi, mfilauni, mfilaji, mfilauni, mfilauni ambaye ni Odero. Kitu ambacho anakifanya, niliwaambia tutaonesha maziwa ambayo yanatoka kwenye kinena ni haya, kama unayaona tazama mwanzo. Nikwambia nitakufikisha kwenye pango ambalo joka la Odero linakaa. Twende, naomba wasogeze kameramani waende wakaone joka mwitu, joka la kuabudu, joka lenye mfano wa Kuzria bin Kuzri ambalo Odero analimiliki. Kama utakuwa mtu wa mwisho na mtu wa kwanza kubonyeza neno ya button ya subscribe, utakuwa umejishindia zawadi yako nono ya kutotukana tope lolote na kutopewa maneno yoyote machafu, ila kuitwa matako na mshirikina ni kitu ambacho wewe mwenyewe umejitafutia, kwa sababu ni dhahiri umeshindwa, umeshindwa, nasema umeshindwa, nikimaanisha Yehova Shamu akusaidie. Baba, katika roho ya kweli ulioumba mbingu na nchi na ardhi, tunaomba utufungulie mlango na baraka, tukaingie kwenda kutazama hiki ambacho Odero anakifanya. Odero ni shetani, Odero ni mbwa mtu, Odero ni jini la kusadikika, Odero ni litui, Odero maana ganga. Baba, tunaomba ukatusaidie kwa sababu Odero haeleweki nini anataka, na kupeleka hadi sehemu ambayo watu wanaomba na kumsifu Odero. Bwana apewe sifa.